Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa Fikratul Muhibbi, karibu katika kipindi chako cha Faksusul Kasasa, na leo nitakuletea historia ya mwanazuoni Alsheikh Alarif Billah Alhabib Umar Alhafidhi. Ni nani Alhabib Umar Alhafidhi? Alhabib Umar Alhafidhi ni mmoja wa wanazuoni wakubwa tajika katika ulimwengu huu, ambaye huyu ni mzawa wa Hadharamuti, Yemeni. Ni moja ya wanazuoni wakubwa wa Ahlu Sunnah wal Jamaa katika madhehebu ya Imamu Shafi al-Ashaira, moja ya watu wakubwa katika Tarikatul Baalawi. Ni nini ama ni ipi Tarikatul Baalawi? Tarikatul Baalawi ni moja ya tarika kubwa ya kisufi iliyoenea kutokea maeneo ya Hadharamuti, Yemeni. Tarika hii ilianzishwa na Al-Fakih Al-Mukaddam wal-Ustadh Al-Muazzam Muhammad bin Ali Baalawi, ambaye huyu alikufa mnamo mwaka 653 kwa kalenda ya Kiislamu Hijiria, sawa na mwaka 1232 kwa kalenda ya Kizungu Miladia. Al-Fakih Al-Mukaddam wal-Ustadh Al-Muazzam Muhammad bin Ali Baalawi Al-Husaini alipata ijaza kutoka kwa Sheikh Abu Madian huko Morocco, ambao Sheikh Abu Madian alikuwa ni khalifa wa Tarikatu Shadhiliya. Baalawi ni jina la Kiyemeni linalomaanisha ukoo wa Alawiya na limetokea Hadhramut. Hii ni baada ya kugura kwa Asayid Al-Sheikh Ahmad Al-Muhajir bin Isa Ar-Rumi bin Muhammad An-Naqib bin Ali Al-Urid bin Jaafar As-Sadiqi, aliyetoka Makka katika mji wa Iraq kuelekea Makkah al-Mukarrama na kisha kutoka Makka kuelekea Hadhramut, Yemeni. Hii ni mwaka 318 kwa kalenda ya Kiislamu Hijiria, baada ya kizazi cha Mtume kufukuzwa katika mji mtukufu wa Makkah al-Mukarrama. Al-Alawi ni moja ya jina la mjukuu wa Asayid Al-Muhajir ila Allah. Said Muhajir mjukuu wake ndiye aliyeitwa Al-Alawi, na yasemwa Al-Alawi ama huyo mjukuu alozaliwa kuitwa Al-Alawi ndiye mjukuu wa kwanza kuzaliwa katika nchi ya Hadhramuti, yani Yemeni, akiwa ni sharifu, yani ndio sharifu wa kwanza kuzaliwa katika nchi ya Yemeni. Al-Arif Billah Al-Sheikh Ahmad Al-Muhajiri ndiye alikuwa bwana wa masharifu katika Hadhramuti kwa wakati huo, hata akapewa jina akiitwa Al-Sheikh Qutbul Irshadi wal Ghawthul Biladi wal Ibadi. Ni chuo kikubwa katika tarika tukufu ya Baalawi. Kupitia tarika tukufu ya Baalawi, Uislamu ulipata kuenea katika maeneo mbalimbali mashariki mwake na magharibi mwake. Si shaka unamfahamu Al-Habib As-Sayyid Ahmad bin Zain bin Sumaiti. Hakika hawa ni mabwana walioleta elimu katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Hao ndio Baalawi. Lakini pia Baalawi ilipeleka Uislamu na kusambaza katika maeneo ya Filipino, Indonesia na Afrika kwa ujumla wake. Tariqatu al-Baalawi kwa undani wake, yani batini yake, inafanana sana na tariqatu Shadhuli, na kwa unje wake unafuata hasa misimamo aliyokuwa nayo Al-Allama Al-Sheikh Imamu Al-Ghazali rahmatullahi alayhi. Lengo kubwa la tarikatu Baalawi ilikuwa ni kuandaa vijana waumini na Waislamu nyoyo zao kumtegemea Allah, yani uchamungu wa moyo, tazkiyatun nafsi, lakini pia kuwapa wanafunzi wa Kiislamu yale maisha na tabia alizokuwa nazo mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallama. Kiufupi, hiyo ndo tarikatu Baalawi. Sasa tuingie ni nani Al-Allama Al-Sheikh Umar Al-Hafidhi. Majina yake ni Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh bin Abdullah bin Abu Bakr Al-Aidarus bin Umar bin Aidarus bin Umar bin Abu Bakr bin Aidarus bin Hussein bin Faqih al-Wujudi Al-Sheikh Abu Bakr bin Salim bin Abdurrahman bin Abdullah bin Abdurrahman As-Saggaf bin Muhammad Maula Ndawila bin Ali Maula Darak bin Alawi Al-Ghayuri bin Muhammad Al-Fakih bin Ali bin Muhammad Sahib Al-Mirbat bin Ali Khalil Kasam bin Alawi Al-Thani bin Muhammad Sahib Al-Sama' bin Alawi Al-Awwal bin Ubaidullah bin Ahmad Al-Muhajir bin Isa Al-Rumi bin Muhammad Al-Naqib bin Ali Al-Uraid bin Ja'far Al-Sadiq bin Muhammad Al-Bakir bin Ali Zainul Abidin bin Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Al-Allama Al-Sheikh Al-Arif Billah Umar Al-Hafidhi alizaliwa tarehe 4 Muharram mwaka 1383 Hijiria kwa kalenda ya Kiislamu, sawa na tarehe 27 Mei 1963 katika mji wa Hadramut, Tarim huko Yemeni. Sheikh Umar Al-Hafidhi baba yake ni Sheikh Muhammad bin Salim Al-Hafidh, ambapo hapo Sheikh Umar ndiye alianza kusoma elimu yake, yani kupitia kwa ndimi ya baba yake Sheikh Muhammad bin Salimu. Alisoma fani mbalimbali kama vile Qur'ani na kuihifadhi. Akasoma hadithi za Mtume Muhammad sallallahu pamoja na kuzihifadhi, lakini akabobea sana katika somo la fikihi. Al-Arif Billah baadaye alielekea katika mji wa Ribat al-Baida na alijifunza sayansi ya Islamu kupitia kwa Sheikh Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar, na pia akasoma kwa imamu wa Kishafi Al-Habib Zain bin Sumaiti, na baadaye akapewa ijaza. Al-Arif Billah pia alisoma kwa mufti wa Taiz Al-Habib Ibrahim bin Akil bin Yahya. Pia akasoma kwa Habib Muhammad Al-Haddar, ambaye huyu Muhammad Al-Haddari alimuoza Al-Habib Umar binti yake. Kisha Al-Habib akaelekea Hijazi na huko akasoma kwa wanazuoni tajika wakati huo, akiwemo Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Saggaf, Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad, Al-Habib Al-Attas Al-Habashi. Sheikh Umar Al-Hafidhi akiwa na umri wa miaka 15 tu alianza kutoa darsa na kufundisha katika maeneo mbalimbali, mbali na kuwa alikuwa akiendelea kujifunza. Al-Arif Billah baada ya kurudi Tarim alianzisha madrasa na akaita Darul Mustafa, na aliwafundisha wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali. Wanafunzi wake maarufu ni kama vile Sheikh Ibrahim Osefa wa UK, United Kingdom, lakini United States ana mwanafunzi wake maarufu Sheikh Abdul Karim Yahya. Pia ni mwalimu wa Sheikh John, yani Yahya Rudus. Ni mwalimu wa Sheikh Munzil Al-Musawa ambaye huyu ni mmoja wa wanazuoni tajika katika nchi ya Indonesia. Al-Arif Billah mara zote alikuwa ni mtu aliyejipamba na tabia nzuri, heshima, upole, nidhamu. Na pia alikuwa akisisitiza sana wanafunzi wake na muridi wake ya kwamba hakika elimu ni adabu. Ukikosa adabu basi huwezi kupata elimu. Ndivyo alivyokuwa Al-Allama Al-Arif Billah Al-Sheikh Umar Al-Hafidhi. Mbali na yote, Al-Allama Al-Sheikh Umar Al-Hafidhi alikuwa ni moja ya wanazuoni wenye ushawishi mkubwa duniani. Kwa takwimu zilizotolewa na chuo kikuu cha Georgetown University pamoja na chuo kikuu cha Royal Islamic Strategic Study Center of Jordan kilimpatia tunu Sheikh Umar Al-Hafidhi mwaka 2019 ya kuwa namba 8 kati ya wanazuoni 500 wenye ushawishi mkubwa duniani, au kati ya watu 500 wenye ushawishi mkubwa duniani. Sheikh Umar Al-Hafidhi alichukua namba 8. Aidha, Sheikh Al-Arif Billah Al-Habib Umar alijaliwa kutunga vitabu mbalimbali na bado anaendelea kutunga, kama vile kitabu cha Mukhtar al-Ahadith kilichochapishwa na taasisi ya Ribat Institution mwaka 2011. Lakini pia alitunga kitabu cha Khuluquna, yani tabia yetu. Akatunga kitabu cha Tawjihatul At-Tullabu, yani ushauri kwa wanafunzi wenye kujifunza. Lakini pia alitunga kitabu cha Nurul Iman min Kalam Habibur Rahmani. Akatunga kitabu cha Al-Mukhtar min Shifai As-Saqim. Lakini pia akatunga kitabu Adh-Dhakiran ala Al-Musharrafa. Akatunga vitabu mbalimbali kama vile Thaqaf Al-Qatibi, na akatunga vitabu visivyokuwa na idadi.
Mbali na yote, Al-Habib Umar Al-Hafidhi amejipamba sana na tabia njema, hata pale ambapo watu mbalimbali walimtupia maneno machafu ya kumzulia na kumtukana Al-Habib Umar Al-Hafidhi, majibu yake yalikuwa ni salama. Hao ndio waja wema Allah Subhanahu wa Ta'ala aliotuambia. Hakika Al-Umar Al-Hafidhi kwa macho yetu utaona ni mtu mcha Mungu na mwema. Mwenyezi Mungu amyakinishe kwa ucha Mungu huo, amjalie maisha yake yote yawe ni wacha Mungu, na amfishe akiwa mcha Mungu, na atufufue naye sote pamoja na mtukufu wa daraja Mtume sallallahu alayhi wasallama. Sheikh Umar Al-Hafidhi bado anaendelea na kutunga vitabu mbalimbali na kufundisha watu mbalimbali katika maeneo mbalimbali, hasa huko Tarim, Hadramut, Yemeni. Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe umri mrefu ili tuweze kufaidika na kupata baraka zake. Si shaka umestafidi kwa weledi wa simulizi ya bwana mkubwa Al-Habib Umar Al-Hafidhi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment katika chaneli yako bora ya Fikratul Muhibbi. Uwe katika amani ya Allah Jalla fil ula.